Shalom shalom, mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, yenye lengo la kutangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu hapa duniani, kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na wasemavyo maandiko. Siku ya leo tutakuwa tukijifunza kutokea kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Neno la Mungu linasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye fanyika chochote kilichofanyika. Neno la Mungu linasema kuwa vyote vilifanyika, na vinasema vilifanyika kwa huyo, huyo ambaye ni neno. Moja ya jambo ambalo nataka ulifahamu, moja ya msisitizo ambao natamani niweke kwenye maisha yako hapa ukiwa mwanzo kabisa wa somo hili, ni kwamba neno la Mungu linajaribu kuweka vyote, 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 ikimaanisha kila kitu. Nasema kilifanyika kwa huyo ambaye ni neno la Kristo. Kitu ambacho nataka tutakiona kwenye mistari michache ambayo tutakuwa tukijifunza ni nguvu iliyokuwa ndani ya neno, au nguvu iliyobebwa kwenye neno la Mungu, na nguvu ya uumbaji iliyo ndani ya neno la Kristo. Ikiwa utasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sema mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ikiwa tutasoma kitabu cha Mwanzo, haitupi kuona nini kilihusika au nini kilikuwepo wakati wa uumbaji. Neno la Mungu linajaribu kutueleza kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, na inaeleza hali ambayo nchi ilikuwa nayo. Anasema ilikuwa ni ukiwa tena ilikuwa ni utupu, haikuwa na kitu. Alafu Mungu anasema, Mungu akasema na iwe, na ikawa. Sasa kitu ambacho nataka uone ni kwamba ikiwa mtu atasoma kitabu cha Mwanzo, haitampa kuona picha halisi ya nini kilitokea, nini kilikuwepo, au kwa maana nyingine haielezi malighafi au rasilimali ambayo ilitumika, au kwa Kiingereza tunasema neno raw material, ambayo ilitumika katika uumbaji wa ulimwengu au katika uumbaji wa nchi au katika uumbaji wa vitu vyote ambavyo vilitokea. Lakini ukisoma kitabu hiki cha Yohana, hii Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 ambao tumesoma, inasema kwamba vitu vyote vilifanyika kwa huyo ambaye ni neno la Kristo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nakihitaji, watu wengi wamekuwa wakidhani wanahitaji vitu vingine, bali wengine wakisema kwamba hatuwezi kufanya biashara, tunahitaji mtaji, wengine hawawezi kufanya hiki kwa sababu hawana kitu fulani. Lakini moja ya jambo ambalo nataka nikuonyeshe, neno la Mungu anasema vyote vilifanyika kwa huyo ambaye ni neno la Kristo. Moja ya kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, unahitaji Kristo, unahitaji neno la Mungu ili kusaidia kufanya vitu vyote ambavyo unavihitaji. Kuna kitu unakiwaza, kuna kitu unakifikiri, kuna kitu unadhani unakihitaji, basi unahitaji neno la Kristo ili kuweza kuleta uumbaji wa vitu ambavyo unadhani au unavitamani kuona vinatokea kwenye maisha yako. Ikiwa tukirudi na kuangalia neno kama chanzo au neno kuhusika kwenye uumbaji, mistari mingine ya neno la Mungu kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Neno la Mungu linajaribu kutuonesha, linajaribu kuweka msisitizo, anasema ni kwa imani, ni kwa imani ndio tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kitu ambacho ndani yake msisitizo ni kuelewa nguvu iliyo ndani ya neno, ni kuelewa neno la Mungu lina nguvu kiasi gani kwenye uumbaji. Kuna vitu ambavyo unatamani kuona vinatokea kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo ungetamani vitokee kwenye maisha yako. Moja ya rasilimali muhimu sana ambayo unahitaji ni neno la Kristo. Wakristo wengi kwa wasomi neno wamekuwa hawana neno moyoni, kwa hawashiki neno, hawaliishi neno la Kristo. Lakini moja ya kitu ambacho kitaweza kubadilisha na kuumba vitu ambavyo haviko kwenye maisha yako sahihi, labda unavitamani, labda umetamani ungekuwa navyo. Moja ya kitu ambacho kitaumba kitu chochote ambacho utakihitaji kwenye maisha yako ni neno la Mungu uliokuwa nalo. Hivyo ukubwa wa vitu ambavyo mtu anamiliki, ukubwa wa mtu ambavyo mtu anaweza akavifanya vitu, kwa asilimia kubwa vinaamriwa na kiasi gani cha neno na ufahamu gani wa neno ambao uko kwenye maisha yake, ambao neno la Mungu kwa kiwango gani huyu mtu ana neno la Mungu kwenye maisha yake, inaweza likaamua kiwango cha huyu mtu cha kuumba vitu kwenye maisha yake au kuumba vitu ambavyo anavyo kwenye maisha yake. Pia tunasoma kitabu kile cha Zaburi ya 33 mstari wa 6, neno la Mungu linasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika Na jeshi lote kwa pumzi ya kinywa chake. Anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, maana mbingu zilifanyika kwa neno la Bwana. Hapa anaongelewa ni neno la Mungu. Kwa neno lake vitu vyote vilifanyika. Hivyo nataka kuona ni neno la Kristo lilifanya mbingu zikawepo. Neno la Kristo litafanya uzima uwepo kwenye maisha yako. Neno la Kristo litafanya neema ya Mungu iwepo kwenye maisha yako. Neno la Kristo, kwa neno la Kristo litafanya vitu ambavyo haviko kwenye maisha yako sasa hivi viwepo kwenye maisha yako. Lakini pia utasoma kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16, neno la Mungu linasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Anasema so nzuri, anasema katika yeye Kristo, na mwishoni anasema kwamba viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Maana yake kupitia neno na kupitia Kristo. Kwa nimesema mwanzo, neno ni Kristo. Hii natamani likae kwenye ufahamu wako, neno ni Kristo, na kupitia Kristo vitu vyote vilifanyika, na vilifanyika kwa njia yake na kwa ajili yake. Hivyo nataka kuona nijaribu kuweka msisitizo wa nguvu ya uumbaji iliyokuwa ndani ya neno, na hiyo hiyo nguvu ya uumbaji iliyo ndani ya neno iko mpaka sasa hii ndani ya neno. Inategemea una ufunuo kwa kiwango gani na inategemea unafahamu kwa kiwango gani. Lakini pia Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Nasema neno vyote inamaanisha kila kitu, na nimesema hiyo na narudia tena ili kuweka msisitizo ndani yako kwamba kuna kitu unakihitaji, vyote vinafanyika. Na nikisema neno namaanisha Kristo, ni kwamba tunamhitaji Kristo kwenye maisha yetu, tunamhitaji Kristo kwenye maisha yako ili uweze kufanya yote ambayo yako sawa sawa na neno lake, na yote ambayo yeye ameagiza, na yote ambayo ameahidi kwamba sisi tutafanya kwenye maisha yetu. Na ikiwa unasoma kitabu kile cha Yohana sura 15 mstari wa 5, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 5, neno la Mungu linasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hapa inajaribu pia kuweka msisitizo kwamba pasipo Kristo hatuwezi kufanya neno lolote. Sisi tunapaswa kuwa ndani yake na yeye anapaswa kuwa ndani yetu. Nasema ikiwa itakuwa hivyo, basi tutazaa sana. Kuna matokeo ambayo tunahitaji, kuna matokeo ambayo unahitaji. Moja ya sababu kubwa ambayo unahitaji au moja ya chanzo kikubwa ambacho unakihitaji, unamhitaji Kristo kwenye maisha yako. Hivyo nikiwa nazungumza nawe saa hii na unanifuatilia, na ikiwa haukuwa umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, au ulikuwa umempokea Kristo ukarudi nyuma na ungetamani kutengeneza maisha yako, nimekueleza Biblia inasema pasipo yeye hatuwezi kufanya chochote, lakini pia kwamba yeye anasema kwa neno la Kristo vitu vyote viliumbwa. Nimekueleza kwamba unahitaji kitu chochote kwenye maisha yako, unamhitaji Kristo, unalihitaji neno la Mungu kwenye maisha yako, unamhitaji Kristo kwenye maisha yako. Hivyo natamani kukupa nafasi hii sahihi. Ikiwa uko tayari kumpokea Kristo, basi utanifuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema: asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ninajua mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msaada wako. Yesu, ninakukaribisha maishani mwangu, uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu, amen. Basi ikiwa umefuatisha sala hii, basi amini kwa umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki na ninakuombea neema ya kukua. Karibu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Usisahau like, subscribe na kucomment. Mungu akubariki sana.